Kupigana kweli? Maana nasikia sasa wamenyang'anya yale mabilioni yote ya Russia ya Ulaya.
Vita ni visasi, vita ni visasi. Kwa hiyo wao kinachowaumiza kikubwa ni mafanikio mabovu ambayo wameyapata vitani huko nchini Ukraine. Mafanikio mabovu.
Mm.
Walitegemea Urusi angeshindwa vita, walitegemea Urusi asingefanikiwa, asingefika hapo. Walifikiri Urusi pengine ni mwepesi mwepesi, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamekutana na kitu ambacho hawakutegemea kukutana nacho.
Mm. Ni kizito.
Yani wamekutana na kitu ambacho hawakutegemea hata siku moja kwamba huenda angekutana nacho. Jiulize mpaka sasa kwa mwaka huu peke yake Urusi kapata mafanikio makubwa sana vitani. Utakumbuka pia amechukua mji wa Avdiivka, mmoja ya mji muhimu kwa kilimo, mji ambao kuna wakazi karibia 35,000 mpaka 40,000. Amechukua mji wa Krynky, mji muhimu sana pia.
Mm.
Amechukua pia mji wa Pedicheki, mji ambao ni muhimu sana. Amerudi kule Akivu, anachukua vijiji na miji, mji ambao ni muhimu sana. Asilimia kubwa sasa hivi eneo ambalo anamiliki Urusi ndani ya Ukraine ni sawa na ukubwa, ni zaidi ya ukubwa wa nchi ya Burundi, zaidi ya ukubwa wa nchi ya nani ile Ubelgiji, zaidi ya ukubwa wa nchi wa Togo, zaidi ya ukubwa wa nchi wa Israeli.
Mm.
Sehemu ambayo Urusi anamiliki mpaka sasa hivi ambao wameichukua kutoka upande wa Ukraine ina thamani ya trilioni karibia 30 mpaka 40 dola za Kimarekani thamani yake. Kumbuka huko ambako Urusi anachukua kuna migodi kama unakumbuka Bahamuti, kuna migodi Bahamuti pale, si unanielewa eh? Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba walitegemea vinginevyo na matokeo yamewashangaza, yamekuwa tofauti, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Urusi yuko mbele ya muda, amewadhibiti vibaya vitani, kwa lazima wachanganyikiwe, lazima wachanganyikiwe, wapate na wasiwasi.
Mm.
Ndio maana ukifuatilia mpaka sasa wameona njia pekee ya kumdhibiti Urusi, hivyo ni vikwazo, kama lazima washike mali, lakini mali ya Urusi ndani ya Umoja wa Ulaya ni kama bilioni 600 dola za Kimarekani, yani mali, yani thamani ya pesa ambayo wanaishikilia Umoja wa Ulaya ni kama bilioni 600 dola za Kimarekani, ambayo ndio pesa ya Urusi, ambapo kifupi ni kwamba ama kisheria kitaratibu sio sahihi kumiliki kutumia mali ya mtu. Wanataka zile pesa ndio wazitumie waende wakaijenge Ukraine, wakati zile pesa sio za Ukraine. So kwa nini sasa Umoja wa Ulaya wao wasimsapoti wao Zelensky wao kama wao? Ina maana Umoja wa Ulaya wao hawana pesa kumsapoti Zelensky. Kwa nini wanakuwa wako nyuma mpaka watumie pesa za Urusi kwenda kushika pesa, yaani mpaka watumie pesa za Urusi ambao wamezishika kwenda kuijenga Ukraine? Na mwisho wa siku Urusi anazidi kuharibu, amepiga ameshambulia, amepiga karibia nyumba milioni 1 zimeharibiwa kule, karibia miundombinu, barabara zenye urefu wa kilomita la milioni 1 zimeshambuliwa kule.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa haina maana kampeni ya Zelensky ya kwenda Umoja wa Ulaya ni ameenda Umoja wa Ulaya ili akafanyaje, apewe pesa aweze kujenga Ukraine. Unajengaje Ukraine wakati vita bado vinaendelea? Kwa hiyo ni kwamba hawezi kuingia vitani, vile ndio ambavyo vinaendelea hapo, na Vladimir Putin hawamuwezi, wameshashindwa, na kikao nadhani ni cha G7 kinaendelea sasa hivi.
Mm.
Ajenda kubwa ni Ukraine, Mashariki ya Kati na Afrika.
Mm.
Afrika anazungumzia kuhusu Kongo, kuhusu Sudani. Kwa hiyo Vladimir Putin yeye kwanza sasa hivi amewazidi, sababu pia vile vile Putin peke yake anaongoza kwa uzalishaji, yani anazalisha silaha mara tatu mara nne zaidi ya silaha ambazo zinazalishwa Umoja wa Ulaya na Marekani. Kwa hiyo ndugu yangu, hawawezi kuingia vitani zaidi ya hapo, watasuguana tu, watasuguana tu. Wakitaka waingie vitani zaidi ni pale ambapo NATO watakapoamua kuishambulia Urusi, hapo ndo pabaya, huko ndiko ambako hakufai. Ila kwa sasa hivi wamedhibitiwa, sio kidogo, kwa hawana cha kufanya. Ndio maana sasa wanakimbilia kukamata ama kushika mali za Urusi zenye thamani ya bilioni 600 upande wa Ulaya, lakini huko ni kufeli na huko ni kushindwa vita, ndugu yangu Benjamin Juma kama sikosei.
Lakini hawa jamaa ukiangalia watakuja waingie mtenge wapasuane
Yeah. Kupasuana si wanapasuana mpaka sasa, mpaka hivi sasa
NATO. Namaanisha NATO hivi izamie kabisa.
kabisa ni mpaka pale ambapo labda watakapoamua sasa kupeleka madude kule nchini Ukraine, kwa sababu kumbuka Vladimir Putin alitishia kupiga nyuklia endapo tu pale ambapo baadhi ya mataifa ya Ulaya yataifanya Ukraine iwe na uwezo mkubwa wa kushambulia Urusi, na ndio maana unagundua kwamba akisema kwamba mtu yoyote atakayesaidia Ukraine kushambulia mipaka ama kushambulia majimbo ya Urusi, basi Urusi haitasita kuingia naye vitani. Kwa hiyo ndugu yangu, ni wazi kwamba mpaka sasa hivi tunako ni dalili ndio tunakoelekea kwa kadri hatua ambazo wanachukua Umoja wa Ulaya na Marekani dhidi ya Urusi, inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda baadaye wasipokuwa makini, wasipotumia akili zao timamu, huenda basi wakaja wakaingia vitani katika vita vikubwa zaidi. Lakini ni mpaka pale ambapo watakapokumbana wenyewe pia wanaogopa kumchokonoa Urusi kuingia naye vitani. Lakini mpaka sasa kila dalili ziko wazi kwamba mabwana muda wowote mtu akijichanganya huenda ukaingia katika vita vikubwa zaidi. Lakini nadhani pia wazungu hata wao wenyewe pia hawapendi vita, hawataki vita mpaka sasa hivi. Wajitahidi sana kujizuia, wasije wakamchokonoa Urusi kumutima, wasije wakamgusa pabaya Urusi akaanza kuyashambulia mataifa ya Umoja wa Ulaya. Urusi mwenyewe pia yuko makini, hataki kuanzisha vita vikubwa zaidi. Kumbuka hotuba ambayo alitoa mwezi wa 5 mwaka 2022 ya kwamba tunao uwezo wa kupiga Ulaya yote, tunaweza tukaipiga Ulaya yote ndani ya dakika 20 tu, lakini hatuko tayari kuishi peke yetu. Kwa hata Urusi mwenyewe yuko makini, lakini wakiendelea kumchokonoa, huenda akatumia maamuzi magumu. Kumbuka nyuklia iko tayari. Kumbuka ameshajiandaa kila kona. Urusi, nchi ya Urusi hivi tunavyozungumza ipo katika hali ya vita, wakati wowote Urusi inaingia vitani, hawaogopi chochote. Kwa hiyo ndugu yangu Benjamin, nifahamu ya kwamba bado ni chokochoko tu zinaendelea, na kushika mali ya Urusi sio solution, kwa sababu haitasaidia Urusi kupunguza makali. Urusi hizo mali hazitaki tena, hizo bilioni 600 hazitaki tena, kama walishashika muda mrefu, mwaka wa tatu sasa wanazo. Kwa maana yake ni kwamba waendelee kushika, na hii ni hasira kwa sababu juzi Urusi Vladimir Putin amesema hivi, amepiga marufuku pesa yoyote kwa mara ya kwanza, amepiga marufuku pesa dola kuto kutumika kabisa kwenye soko la hisa ndani ya Urusi. Yaani amepiga marufuku, ni pigo kubwa kwa dola. Na juzi tu hapo nagundua kwamba mkataba wa petro dola, mkataba wa petro dola kati ya Saudi Arabia na Marekani umeshaisha. Kwa sababu Saudi Arabia sasa hivi yuko huru kutumia pesa yoyote ile, yaani mtu yoyote yule anaweza kaenda Saudi Arabia akanunua mafuta. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ili ununue mafuta kwenda Saudi Arabia lazima ufanyaje? Lazima utumie dola. Lakini mkataba wa Urusi wa Marekani na Saudi Arabia umekwisha isha. Saudi Arabia amegoma kuongeza mkataba kwamba eti endelee kutumia dola mafuta, ile petro dollarization imepigwa marufuku. Kwa hiyo ni hasira tu wanahangaika kuna kule, sababu Vladimir Putin amewazidi akili. Kwa hiyo ndugu yangu,
Lakini nilikwambia hapo kabla kwamba nitajitahidi kuweza kuzungumza na mmoja kati ya mchambuzi wa masuala ya siasa na kihistoria, ndugu yangu Bwana Mpoki Buya Kamina Bwana Gasia, yuko hapa walau hizi dakika 6 5 zilizobakia aweze kutujuza ni kwa vipi vita ambavyo vinaendelea huko mataifa ya wenzetu huko Ukraine na Russia pamoja na vita vya Palestine na Israel huko Gaza vinaathiri vipi uchumi wetu sisi huku wakati tuko mbali. Niko na Mpoki hapa, ndugu yangu Bwana Mpoki,
Asante sana ndugu yangu Kilimboka, mnaendeleaje huko studio?
huko ni salama kabisa. Habari za wapi?
Bwana, tuko Arusha sasa.
Unaweza kujitambulisha ili msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa aweze kufahamu.
Okay, mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mchambuzi wa siasa, historia, uchumi na masuala ya dunia.
Bwana Mpoki, tuna dakika chache hapa kama dakika 5 hivi za kuweza kuzungumza. Hebu tufafanulie ni kwa vipi vita hivi vinavyoendelea huko Gaza kati ya Israel pamoja na Palestina, lakini pia vita kati ya Russia na Ukraine vinaathiri vipi uchumi hasa na bara la Afrika hususan Tanzania?
Ndugu yangu Kilimboka, vita hivyo vimeshatuathiri tayari. Yaani sio kwamba vinaathiri vipi, tayari tumeshaathiriwa na vita tangu vita vimeanza hivyo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 pale Urusi alipoanzisha uvamizi wake nchini Ukraine.
Naam.
Kwa tayari dunia imekwisha athiriwa na vita. Nitazungumza kwa nini imeathiriwa na vita, lakini pia vile vile tangu vita vimeanza hivyo kati ya Palestina na Israeli ama Israeli na Gaza, Gaza ambayo iko chini ya Hamas.
Mm.
Utakumbuka Hamas ndio watu pale Gaza. Tumeshaathiriwa tayari, ugomvi pia na mgogoro wa kule nchini Syria na ugomvi pia kati ya Irani na Israeli na Marekani vimesababisha pakubwa kuathiriwa. Kumbuka pia cha kwanza kabisa fahamu kwamba kupanda kwa mafuta. Kumbuka vile vile mkondo kwa asilimia 40 mafuta duniani yote yanapita katika mkondo ule wa pale katika ukanda wa Yemen. Yemen iko chini ya Wahuthi, nazungumza ukanda wa Bahari Nyekundu. Hakuna asilimia 40 ya mafuta duniani ambao wanatumia watangazaji na tusikiza hapa ni kwa fahamu kwamba yanapita katika mkondo wa Bahari Nyekundu.
Mm.
Mkondo wa Bahari Nyekundu kwa asilimia kubwa unadhibitiwa na Wahuthi wa Yemen. Nakumbuka ni kwamba mpaka sasa hivi yamefanyika mashambulizi zaidi ya 136 katika meli ambazo zimesheheni mafuta ambazo zinapeleka Ulaya, zinapeleka maeneo tofauti tofauti ulimwenguni. Nakumbuka kwa nini basi Wahuthi wanashambulia, sababu Wahuthi wao wanasema kwamba wataendelea kushambulia meli zozote zile ambazo zina uhusiano na Israeli mpaka pale Israeli itakapokoma ama itakapoacha kushambulia Gaza ama kushambulia Palestina. Kwa mpaka sasa hivi nakumbuka kwamba mafuta yakapanda bei ulimwenguni kote na uzalishaji pia ukapungua, lakini pia mgogoro pia kati ya serikali ya Yemen ama Wahuthi wa Yemen na Saudi Arabia. Kuna kipindi walishambulia mafuta, vinu vya mafuta pa Saudi Arabia, hii pia ikapelekea mafuta kupanda bei. Lakini pia fahamu vile kingine ni kwamba ugomvi wa Urusi na Ukraine. Urusi ni moja ya mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani. Watu wafahamu kwamba nafaka duniani inatoka Urusi, na ni mmoja mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani, na ni mmoja mzalishaji mkubwa wa gesi duniani, na ni mmoja mzalishaji mkubwa wa madini duniani. Lakini pia vile vile usahau kwamba Ukraine ambayo yuko vitani na Urusi ni mmoja mzalishaji mkubwa pia wa gesi na nafaka duniani. Asilimia kubwa ya mafuta mnayotumia majumbani kupikia, kufanyaje, asilimia kubwa ngano hiyo ambayo tunatumia kupikia chapati na nini vinatokea Ukraine na Urusi, lakini wote wako vitani.
Mm.
Kwa mwisho wa siku unashangaa ngano imepanda bei, unashangaa mafuta imepanda bei, unashangaa gesi imepanda bei, unashangaa bidhaa zimepanda bei, sababu kumbuka vile mwisho wa siku ni kwamba hata viwanda vya Umoja wa Ulaya wanatumia gesi kutoka Urusi, hata wanatumia mafuta kutoka Urusi. Kwa hiyo ni kwamba mataifa ambayo tunategemea yanayozalisha pakubwa mafuta yako vitani, kwa hiyo hii inaathiri pakubwa uchumi. Lakini pia vile vile sio tu uchumi, hata huku kwetu uzalishaji wa kawaida kwetu tuna majumbani. So mafuta yakipanda bei, mafuta yakipanda, maanake mafuta yakipanda bei ya mataifa yakiwa vitani ambayo yanaongoza kwa uzalishaji, maanake ni kwamba usafirishaji pia unakuwa ni mgumu.
Mm.
Kumbuka Wahuthi vile vile ambao wanalipua wanashambulia meli ambao zimesheheni mafuta, zimesheheni gesi, ambao mafuta hayo ndio tunayotumia huku kwetu.
Mm.
Maana ni kwamba hata uzalishaji wetu sisi utapanda, umeona, bidhaa zitapanda bei, sababu usafirishaji baharini umekuwa ni mgumu kwa sababu ya mashambulizi ya Wahuthi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, tumekwisha athiriwa na mwenyewe pia umeona mpaka sasa tunavyozungumza, mfumuko wa bei ulikuwa mkubwa ulimwenguni kote, Marekani, Ulaya, mpaka Afrika ulikuwa, na mpaka sasa hivi ukifuatilia vizuri utagundua kwamba inflation rate ya Tanzania mpaka sasa ipo kwenye asilimia 5, ambayo ni asilimia ya wastani, lakini bado ni kubwa sana. Inflation rate ya kwetu, mfumuko wa bei kwenye asilimia 5.
Naam, naam, naam. Mm.
Kwa maana ni kwamba vita vina athari kubwa sana kwenye uchumi. Watu hawatazalisha, watu hawatalima, watu hawatafanya jambo lolote lile, ni vita. Kwa na vita kwa ndugu yangu mpaka hapo. Na vita vile vile ni kumbuka kwamba gharama ya vita, gharama ya kuendesha vita.